Baba.
Hapana. Achana yeye.
Mwachane naye, achana naye, achana naye kwanza tafadhali, achana.
Muda mbembeleza mpaka lini?
Mwache, mwache.
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Kamacha, ni aje?
Mimi niko poa.
Nani amekwambia tuko huku? Unaona venye nimefanyiwa mkono na
Kumbe huyo mjinga amekuumiza namna hivyo.
nasikia hadi ni kama his joint iko fit.
Mimi najua nimekuwa kwa nyumba tu nikaona.
Ah,
Nikaona ako wapi? Ako huku.
ako
Na nimekimbia nikuje nimpate.
Eh.
Hmm? Anakuumiza na kuumiza aje?
Amenikalia nguvu. Amekuja.
Wewe kwani na yeye nikuuliza wewe onge chika hiyo mjinga mgonge vibaya sana.
Nimeshika shika nikamwekelea hapa hivi.
Ametoka ushakuja kuhangaisha tena kuhangaisha tena hapa kwa je.
No, hadi mimi sijui amekuja hapa hapa. Hadi mimi nimeshtuka.
Mimi niliwachana na mambo na mavurugu na mavita hii mwaka. Hii mwaka sitaki vurugu zake. Hata venye amepita pale kwangu mimi nimemwambia tafadhali sitaki vurugu wapi?
Hapa.
Na nikamfukuza vibaya sana. Sasa sikuwa najua kama mimi anakuja huku kuvuruga.
Amekuja kwa mlevi.
Huh? Unajua nimefanya kupigwa na best yangu ati hebu angalia kwa Turuke, angalia kwa Turuke bana Sakoka anafanya nini? Anavuruga. Eh? Sasa wewe alikuwa anakuuliza nini?
Mimi sijui amekuja hapa anasema hawezi ongea na bro, hawezi ongea na nani, hawezi ongea na nani.
Jumana nasikia anasema sijui wewe ndio umenipea mimba. Kwani wewe ndio umenipea mimba?
Mimi hadi mimi nashtuka.
Wewe ndio unanijua?
Mimi sikujui, hii ni mara ya kwanza kukuona.
Mimi sikujui, ni mara yangu ya kwanza kukuona hapa. Na kwani je mwenyewe ako wapi?
Na ni alitoka akaishia, akaishia kanisani hapo.
Je mwenyewe ako wapi? Wacha niwaambie msipee Albanus nafasi kwa hiyo ofisi tena. Msimpee nafasi tena, hata mazoea vibaya sana.
Mimi sijui alikuja hapa.
Hata mazoea sasa nakuja hapa nakupiga na rusha vitu za kila mtu sakia ushago. Kwani ng'ombe zimekosa ushago za kuchunga? Hmm? Mbona mnampea nafasi kwa maisha yenu?
Sijui alikuja.
Kwani je na yeye mwenyewe sasa watu wamemwambia mara ngapi hiyo ofisi aweke security, aweke security. Mtu atakuwa anataka tu ujinga wake tu kwenye atatoa ujinga wake atakuja kwa hiyo ofisi kuharibu kila kitu. Hmm? Mwisho mnaanza kusema ni Kamacha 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 Kamacha.
Sijui.
Mimi ndio nimsaidi, mimi ndio nimemtuma.
Si hatujui kitu kama hiyo. Si hadi mimi kitu ya kwanza nimeshtuka. Anakuja hapa na nieka. Hii kiti hadi sijui kufanya.
Sasa hivi mimi nimekuwa na mashughuli zangu. Eh?
Anasema uko na ball si yake.
Sasa kwani hebu nikuulize, ametoka ushago juu amesikia watu wanaenda kuandamana juu ya unga. Sasa amekuja kuandamana juu ya mimba. Amekuja kuandamana juu ya mimba. Ama amesikia watu wamekuja kuandamana juu ya mamimba.
Anasema ball yenye umebeba si yake. So hiyo ndio tunaandamana.
Na sasa basi kama sio yake na sasa wewe anakuja hapa, hizo ni issue za familia, naleta hapa za nini?
Sasa mimi sijui analeta hapa issue za familia za kazi gani.
Hmm? Kwa hivyo Jeni alinipea mimba ama brother Jeni amenipea mimba. Mbona mna entertain ujinga ndani ya ofisi? Hmm?
Sijui.
Mimi na ujinga hata amekuja tukifanya last year yote bado wanaitaka tu kwa mitandao, hawajachoka. Hawajachoka. Wanataka turudishe hiyo ujinga kwa hii mtandao.
Maybe ni wewe ananiambia sasa.
Wanataka turudishe hiyo ujinga kwa hiyo mtandao. Ninaweza rudi, ninaweza rudi. Ninaweza rudi na mimi nilibamianga sinange aibu. Na kama niko na mimba niko nayo, kwani ni uongo? Niko nayo.
Na ni ya nani?
Hiyo sikusumbue. Sasa amesema ni yako, sasa amesema ni yako. Sasa hata sijai kuona, mimi hata sijai kuona.
Mimi sijai kuona, mimi sikujui.
Hata ameangalia TV akaona mimi naweza.
Mimi nakuona, mimi nakuonanga hapa.
Hey, hati mimba ni yako sasa. Unajua mimi nimeshangaa ati anakupiga. Hati mimba ni yako. Mimi hata nilikuwa nashangaa ule Alshababu naye mwenye anapigwa ametokea wapi? Juu mimi siona, naangalia hivi ndevu nashindwa wa. Tena huyu naye ametoka wapi? Hati kwa je. Mimi mpaka nikashangaa. Je mwenyewe haonekani kwa hiyo ofisi. Bella mwenyewe haonekani. Kwani hata akina Bella nao zile shwari. Wamemwacha tu ofisi tu hivyo. Hmm? Sasa wewe ukikaa hapa peke yako shwari, huyu akitoka zako na kila mtu atakuja na stress zake hapo, utakuwa unakaa namna gani?
Yeah, so it's on nini aliniambia anatoka na atarudi maybe mapema. So mi kuingia hapa hivi ni kitaka kukuuliza kitu.
Na Jessa angekuumiza, hebu ona venye amekuumiza hiyo mkono shwari. Ona hiyo mkono venye imefanywa. Ona venye amekuumiza mkono. Huh? Ukiwa hapa peke yako shwari utamweza aje? Huh? Ataenda huko akunywe mapombe zake, akuje tu alete stress zake tu hapa.
Si rahisi na kuongea na mlevi. Unajua huwezi ongea na mlevi ukiwa sober yako hakuoni. Yeye anaona tu vitu zake, vitu zake, vitu zake. So ikabidi ameniweka
Hey, kama sasa mimba ni kitu ya kumstua sana. Mimba ni kitu ya kumstua sana.
Anasema unamtumia message ukimthreaten.
Nimemstua nikamwambia, nikamwambia kama niko na mimba hiyo ni straight.
Nisaidie na simu yako nikuonyeshe message na mthreaten nazo.
Si ati nimemstua, ni ukweli message nimemtumia na sijakataa, nimemtishia maisha, nikamtishia nikimwambia nini?
Na mbona unamtishia maisha? Leta nikuonyeshe kwanza.
Na basi kama nimemtishia mbona amekuja Nairobi yenyewe? Kama nimemtishia mbona amekuja Nairobi yenyewe? Kama kuna kitu inamsumbua sana sana basi mimba niko nayo na niko nayo. Kwani ni uongo? Niko nayo na ninazaa. Na ninazaa.
We will be here. Yes.
Hiyo mimi itanistua.
Mwambie Jia yuko Mr. Director. Aya, ulimwambia hii mimba.
Sasa lazima useme yote nimekupatia pia hiyo kulinia ama nimekupatia wewe, wacha na ujinga pia wewe.
Kwani nimekupatia usomee watu? Ama nadhania sijui ile mipango mko nayo.
Na mbona unampigia?
Sasa umesema vizuri amekuonyesha.
Na mbona
Sasa basi kama nimethreaten kwa hapa ni polisi. Sasa enda ripoti ninamthreaten. Hapa penye amekuja kuripoti hapa ndio polisi.
No idea, maybe
Unajua pia nyinyi hata mnakosana kitu ya kuambia mtu. Kama mlikuwa mnamsaidia basi ungemwambia vizuri Albanus. Hapa sio polisi. Kama Kamacha anakuthreaten, hapa sio polisi.
Unajua, Kamacha hatuko hapa hivi.
Enda apige ripoti.
Kamacha tuko hivi kugombana, tuko hapa hivi kusuluhisha.
Haya.
Huyu mtu.
Wewe huoni kama anaumizwa bure ama ulikuwa unataka kugonge ndio akuumize vibaya sana?
Sikuwa nataka niumize bure juu hadi hapa hivi ameniumiza. Hapa hivi amenishika vibaya sana.
Si mimi nimeona hiyo kitu vizuri sana.
Na hapa hivi amenishika.
Yaani nimeona hiyo kitu mpaka nikaona tu nikimbie tu mbio.
Na sio vizuri, lakini mimi namuelewa tu juu ni pombe na kucontrol pombe sometimes inakuwa ngumu sana.
Si mzazi wake alimtoa Nairobi akampeleka ushagoni ya control pombe. Na sasa basi huko amebadilika ama hajabadilika? Si mimi nimeona hata labda hata ndiye amekuwa mlevi zaidi. Sasa hata leo ndio nimeona ndiye amekuwa mlevi kabisa kabisa kabisa, hata sijaamini. Alichukuliwa na hapa Nairobi mimi, bamtenganisha na mimi na mimi.
Na wewe.
Mimi nikasema tu ni sawa. Yeye mwenyewe alianza kaosha gana, ananipigia masimu, ananipigia masimu, ananipigia masimu. Mimi mwisho nikamwambia mimi nikata na mimba yake.
Mimba.
Sasa basi ni kitu mpya.
Unaweza mpigia simu?
Nimpigie simu nikimwambia nini?
Akuje tu tusuluhishe tusuluhishe hiyo shida.
Huyu mimi nikionana na yeye, huyu mtu naweza mgonga vibaya sana.
Haina, mpigie tu juu ya hivyo.
Naweza mgonga vibaya sana.
Mbona usimpigie simu?
Wacha tu nikwambie, unajua mimi niliambiwa nisilete fujo kwa hiyo ofisi, si ndio?
Sasa tuachane. Yeah.
Na niliamua kukaa mbali na hiyo ofisi.
Yeah.
Na mimi chenye kimenitoa kwa nyumba yangu nikuja hapa, ni venye nimeona ni wewe ni mgeni kwa hiyo ofisi.
Ofisi.
Juu nimeona hakuna Bera, hakuna nani?
Truke.
Turuke hayuko mwenyewe, brother yake afanye nini?
Hayuko.
Hayuko. Wala watu nimezoea kuona kwa hii nini simu, hakuna mwenye yako.
Ako.
Sasa mimi nikakurumia venye alikuwa amekushika, yani amekuangusha chini mara na mpaka akaangusha ile nini? Yaani anafanya vitu zenye hata huyu kijana sasa pelekwa angaliwa akili.
Huyo wako na kuangaliwa akili. Anasema anakupenda sana na wewe sijui ni kanini kake.
Ananipenda, ananipenda, ananipenda nini? Sasa basi ananipenda sikatai. Wazazi wake hawanipendi. Si mzazi wake alimtenga Nairobi akamrudisha mimi.
Anasema sijui wewe ni ka sweet something, sijui ka sweet ni ka sweet ni kake sijui ni nini.
Mwambie ataishi kwa ndoto, ataishi kwa ndoto. Sasa basi ka sweet something. Sasa hivi ana complain juu ya mimba. Si aje basi nimzalie.
Anasema si yake juu mjakuwa na yeye kwa miezi 5, hamjapatana.
Kwa miezi 5 akiwa sure.
Amesema kwa miezi 5 hujapatana na yeye nyuma ya plot.
Akiwa sure. Hata je angekuwa hapa, angekwambia maisha yangu na Albanus sikukuwa kwangu, nikimfukuza kwangu.
Yeah.
Miezi 5 imeisha.
Miezi 5 haijaisha.
Si tumekuwa hapa hata bila watakwambia tumekuwa hapa mwezi wa pili, Januari tumekuwa hapa.
Eh.
Hata akipelekwa ushago, hapo anatoroka kama anakuja kwangu, mimi mwenyewe namfukuza mimi mwenyewe.
Siku.
By the way, mimi mwenyewe ndio nimefukuza Albanus kwangu.
Ukamwambia atoke, kumwambia atoke akapeleka ushago.
Na mimi yeah, na mimi nilifukuza Albanus tukiwa hata hapa wakati ambao alikidnap mtoto wangu. Akaenda na mtoto. Mimi nikamwambia kulingana na tabia zako venye nimeona, kama unaweza chukua mtoto wangu aende ukae naye pahali more than 3 days, eh? Mtoto sijui penyako, huyu ni mtoto ananyonya, ameenda na mtoto.
Yeah. Eh.
Mpaka watu wakaanza kuona ni kama najifanya. Mpaka nilikuja hapa mimi nikalia sana, watu wakaanza kusema tumezoea machozi ya nani? Ya Kamacha.
Ya Kamacha.
Mimi nikasema ni saa.
Ni sawa.
Wakati nilipata Albanus amerudisha mtoto wangu hapa, Tajeni aliniita. Nilisema mimi na yeye, na nikamwambia simtaki kwangu.
Eh.
Akanitishia sijui atabeba vitu, sijui atafanya nini. Nikamwambia kama kuna kitu imeandikwa kwa risiti yake,
Akujie.
akujie. Na hata sijui tunasumbuana na nini. Na sasa basi kama niko na mimba, hiyo mimba ni yangu na ni yake.
Ni yake. Ni yako.
Sawa?
Yeah.
So nimefanya makosa, nilifanya makosa kujulisha kama niko na mimba.
Hujafanya makosa ni poa.
Nilifanya makosa. Ama sasa alikuwa anatafuta wewe ndio mjamuelewa.
Lakini sasa shida kitu.
Huyu Albanus sijui nimwambia niko na mimba. Sasa alikuwa anadhania nitamkaribisha kae karibu na mimi.
Na wewe.
Chenye ambao siwezi. Siwezi na siwezi.
Kwa nini? Na ni ulevi tu peke yake. Naona kila kitu kingine kwa sawa.
Ati ni ulevi. Mimi siwezi lea mwanaume, siwezi lea mwanaume.
Anapiga.
Siwezi lea watoto nilee wanaume.
Ni kweli. Lakini naona kwa sawa hadi kizungu ako na misamiati fulani hivi, shida tu ni ulevi peke yake.
Sasa unajua siwezi kula kizungu.
Oh, ana job.
Ama ushaikula kizungu? Mimi sijui.
Unajua hadi mimi sijui tunaongelea ni totally cause hadi mimi sikuwa in that nini nikifuatilia the same same nini ya Kamacha.
Yeye kitu yenye angefanya saa hizi angekuwa anashughulika venye atarudiana na mama watoto wake.
Watoto wake.
Ako na watoto. Huyu mwanaume alikuwa ameweka maisha mazuri sana na bibi yake.
Ni kweli.
Bibi yake alikuwa mwanamke mwenye bidii. Sasa hivi tukiongea hivi hata bibi hafanyi kazi yoyote.
Yeah.
Kampuni ilifungwa.
Kwenye alikuwa anauzia ice nasikia kulifungwa. Stima zilikatwa.
Huyo ni mama nani? Mama Gift.
Huyu ni Mama Gift. Hata mimi hata kama mimi ni mbaya, lazima nilikuwa tuna ile kautu kahuruma akakusikia yenyewe niona hapana.
Kahuruma. Yeah.
Huyu mwanaume amekosa huyu mwanamke pabaya sana. Na mimi hata kama basi nilikuja anasema, nimesikia anasema nilikula pesa yake mingi sana.
Yeah.
Sikatai moha. Hata kama nilikula hiyo pesa.
Yeah.
Hakuna mwanamke mwenye ataonyesha hivi pesa akose kukula.
Ni kweli, yeah.
Hata wewe mwenyewe saa hizo ukienda tu upatane na pesa. Utakosa kuchukua pesa?
Hawezi kataa pesa.
Nitakataa pesa? Wewe wenyewe na baba yake walienda wakauza shamba.
Hawezi kataa pesa. Shamba.
Mimi nikajua wako na pesa.
Wako na pesa.
Mimi niko na mahitaji kama mwanamke na watu wa kwetu wako na mahitaji.
Mahitaji.
Na mahitaji. Nikakosaje kuchukua pesa? Na sikumlazimisha kunipea pesa. Pesa alinipea kwa roho Lakini akushinda akitangaza tangaza akinywa pombe ati venye nimekula pesa yake.
Kwa roho safi.
Kwa hivyo ananipenda juu ya kula pesa yake.
Alisema ulikula pesa yake mingi vibaya sana.
Nimeikula.
Uko na kila kitu.
Sasa basi arudi atafute ingine, awachane na mimi juu nimechia kula hiyo na hiyo haiwezi mtu. Maziwa ikishamwagika, semechia mwagika.
Yeah.
Unaweza ichota irudishe ndani ya kikombe?
Haiwezi.
Sasa au hiyo na move on. Alikuwa amepata mwanamke mwenye anampenda, mwanamke mwenye ako tayari kukaa na nani?
Na yeye.
Na wewe. Hebu nikwambie, mwanaume ukichia wacha nyumba yako anza kukimbia kimbia huko nje, eh?
Amesema
Sasa mimi nilikuwa najua ako na boma.
Ni kweli.
Sasa alikuwa anataka mimi nimentertain, mimi niendelee hapo kama bibi ama nikae kama nani?
Sijui.
So mimi ilibidi tu nikule chenye ambacho nimeona.
Yeah.
Na kwa hivyo mimi sijamkataza arudiane na bibi yake. Anafaa kurudiana na bibi yake, atumie akili. Kama ni mwanaume kamili, na hata watu huko sijui nje, hata wenye wanajiitanga ma in-laws wake sijui wa online, sijui nasikia wakisema ni ma in-laws zao.
Na nani huyo anasema boli yake uko nayo sijui Busia sijui nini nini. Nimesikia kitu ametaja kama hiyo. Sijui ya Busia. Hiyo boli ni kama ni ya mtu wako Busia. Ni kama ni ya
Zangu wenyewe zinakuanga za watu wengi sana.
Sasa ametaja watu sijui ni wawili ama ni watatu.
Nakwambia mimi hata mtoto wangu kuna wakati amefanyiwa DNA, alikuwa mara kuna mwingine alitokelezea anaitwa Shemu, albanus ndio huyo, anasema ni wake. Mimi nikanyamaza, mimi nikajitoa kwanza niende mbali kidogo bafanye nini? Hiyo DNA.
Sana,
Nikasema juu sasa maendeleo zao nilikuwa nawaambia mfanye DNA, tutachanga pesa DNA. Nikasema wewe hakuna, siwezi zuia.
Waende wafanye.
Si waende wafanye. Nikabachia mtoto juu alikuwa anasema kamacha ataenda agongane daktari, sijui kamacha ataenda aroge, nini nini. Mimi nikasema tu sasa hawa nabishana na wewe nini? Mimi siwezi bishana na mende nikiwa na dumu. Wanaweza bishana na mende?
Hauwezi.
Mimi nikasema si nikawaache tu. Mwishowe si walifanya hiyo DNA, matokeo yalitokeza mtoto alikuwa wake. Huyu mwingine mwenye alikuwa na kiherehere huyo. Na huyo nilikuwa nimemsaidia paka na gari yangu ndiye anafanyia kazi.
Anafanya kazi.
Mwishowe imesemekana pia naye amewekwa hapa. Nikamwambia acha nikwambia hizo chunge kazi yako. Ama endelee kujiingiza kwa hii motion ya YouTube hii.
Ama uende.
Hakusikia. Mwishowe sasa basi nilichukua gari yangu ndio ma-in-law zake wa online
Mwishowe ako wapi? Ampe kazi.
wampee kazi. Mimi nikijua je atampea atampea kazi.
Kazi.
Mimi hata nilikuwa na imagine nitampata hapa kwa ofisi kama anafanya kazi.
Je, yuko.
Kwa hivyo mimba yangu mimi sio mjinga. Juu nasikia Albanus anasema ati oh, sijui umesikia nataka kurudiana na bibi yangu, ndio maana umeanza kusema niko na mimba. Mimi nikimwambia niko na mimba, by the way, hata hakuwa hata na hiyo fikira ya kurudiana na bibi yake.
Yeah.
Hata hiyo idea mimi ndio nimejaribu kumweka kwa hii akili.
Ni kweli.
Whereby hata tukitoka hapa baada ya mimi kumfukuza kwangu.
Yeah.
Alikuja baada ya kuniomba msamaha ndio nikamwambia mimi niko na mimba.
Niko na mimba.
Niko na mimba. Lakini mimi siwezi ua.
Ni kweli.
Mimi siwezi fanya nini?
Huwezi ua.
Siwezi ua. Na tena mimi sina watoto wengi ati nitakosa kuzaa, watoto ni baraka.
Ni kweli. Yeah.
Mimi nikasema mimba yangu nitafanya nini? Sasa ndio amekaa ushago naona simtafuti, simtafuti na shida akinipigia masimu naona sipokei. Mimi nikaanza kumwambia awachane na mimi. Ndio nikaanza kumshauri nikamwambia
Achungane.
achungane ama alee mimba ya ama alee mimba yake.
Yeah.
Nini ananitafuta tafuta kama kwa ushago?
Mimi sijui. Labda hebu usimpigie tu simu tafadhali.
Sasa mimi nampigia simu tuongee naye nini? Mimi hapa itakuwa tu ni vita.
Atusuluhishe tu muulize.
Hapa itakuwa tu ni vita.
Unajua unaweza muuliza about the unaweza muuliza about
Wacha nikwambie mimi huyu mwanaume akionekana hapa, hii hapa itakuwa tu ni vita. Juu mimi saa hizi ananilisha kwa mambo zenye ambazo nilikuwa nimesahaulika na nikawachana nazo kabisa.
mpigie tu tupige simu yenyewe. Yeah.
Mimi nilikuwa nimesahaulika na hizo mambo kabisa.
Unaweza okay.
Saa hii anapaswa yule na bibi yake, bibi yake saa hizi anakula shida penye yako. Msichana wenyewe anateseka na msichana alikuwa na bibi ya kutafuta pesa. Yeye mwenyewe anaenda na babake wanaharibu pesa.
Mbona usimpigie simu tukae hapo chini tuko watatu tusuluhishe? Mimi tunaweza kuja hapo na solution.
Tunaweza suluhisha kama je ako hapa juu ndio.
Unaweza mwambia aende, unaweza mwambia ukweli ama kweli.
Unajua wao juu ya Albanus.
Unajua nani anakaa? G anakaa, hadi hawezi maliza ndio maana.
Kama je atakuwa hapa, hata je mwenyewe atamuita.
G anarudi. Eh, G anarudi. G anarudi.
Sasa ingekuwa ni mimi nimeleta hiyo fujo yote hapa, sasa ingekuwa umesikia Kamacha achikwe.
Mhm.
Kamacha atafutie watu wamchike.
Ah, mshike. Mhm.
Lakini hao wengine wakuleta fujo hapa, amuonai kama anastahili kuchikwa.
Mhm. Watashikwa tu. Si eti watashikwa juu tunajaribu na
Juzi hapa ile vita mmepigwa hapa zenye nilikuwa naona hapa mmepigwa mkapigwa. Mbona sikuona watu wakichikwa?
G amesema atashughulika na about hiyo. Ndio maana nakwambia umpigie simu nini? Hadi ndio huyu. Mbona umekuja? Na nimekuambia tafadhali uishie. Anatutafuta nini?
Hebu nikuulize, ni nini mbaya na wewe? Ni nini mbaya na wewe?
Yo mbaya mimi.
Nini mbaya na wewe Albanus? Wewe ni kama uko na mashida zenye zinakusumbua wewe. Nini inakusumbua wewe? Nini unaniletea maneno tena hapa kwa ofisi wewe? Nini unaleta maneno kwa ofisi tena wewe? Eh? Unakuja kuumiza vijana wenyewe kwa nini?
Dry spell imekusumbua maneno.
Nakuuliza, unakuja kuumiza vijana wenyewe kwa nini? Wamekuja kwa tupombe utako za kukopa, alafu nakuja kuleta stress kwa wengine.
Unataka viatu fanya nini?
Nakuuliza, unakuja kusumbua mwingine kwa nini?
Nakuuliza unatoa viatu fanya nini? Fanya. Wewe mimi nakuvunja.
Usidhanie mimi.
Mimi nakuvunja.
Usidhanie.
Umekuwa na nguvu, umekuwa na nguvu.
Achana naye kwanza. Achana naye kwanza.
Usidhanie mimi.
Achana naye.
Usidhanie mimi ni wale wenye amezoea huyu mwanaume.
Achana.
Amezidi sana.
Achana naye kwanza.
Hapana. Amezidi sana. Amezidi sana hapana.
Kaa hapo.
Anakuja analeta maneno kwa nini?
Kaa hapo.
Songa huko.
Kaa hapo.
Hakuna kitu unaweza nitishia.
Wewe ndio nani wewe?
Haya ndio usitusumbue wewe.
Wewe ndio nani hapa?
Mimi ni Kamacha. Mimi ni Kamacha.
Kamacha.
Unashinda ukileta mdomo kwa wengine kwa nini?
From where?
Acha kutishia wewe. Acha kutishia. Hakuna. Hakuna kitu unaweza kufanya wewe. Unadhaniaga hapa nakuja kuletea mwingine vurugu kwa nini?
Umekuwa mwanaume.
Unakuja hapa kutangaza maneno yangu, nilikuacha. Nikakuacha roho safi.
Acha nikuache roho.
Nini shida kinisumbua wewe? Kaa hapo. Peleka ulevi zako na huko.
Kuna joto.
Mnashinda tu mkisumbuliwa na mtu mwenye ambaye unakuwa umezidi wewe. Wacha nikwambie Albanus.
Nakuvunja.
Wewe kaa mbali na maisha yangu.
Nakuvunja.
Unakuja hapa na chuzi hata ameniweka mimba wewe umeniweka.
Nakuvunja. Umempatia nguvu.
Nani? Inabidi akuwe na nguvu.
She was once my wife.
Unakuja nyamaza, si bibi yako mimi.
She was once my wife.
Siwezi kuwa bibi yako tena.
Nilikuwa nimekuoa mara mbeleni.
Hiyo iliisha. Hiyo iliisha. Mimi kama na siku nifanyie nini wewe?
Take advantage.
Unadhani mimi ni wale mwenye alikuwa amezoea kushinda shinda ukipiga venye unataka wewe.
Mba.
Achana naye, achana.
Hapana. Achana yeye.
Mwachane naye, achana naye, achana naye kwanza tafadhali, achana.
Mnambembeleza mpaka lini huyu?
Mwache tu, mwache kwanza, mwache kwanza.
Mimi sichapangi mwanamke.
Utambembeleza mpaka lini?
Mwache kwanza basi, mwache.
Sisi chapa mwanamke.
Mwache.
Utambembeleza mpaka lini wewe?
Siwezi mchapa.
Kichwa malenge wewe.
Siwezi.
Unaenda fujo kwa wenyewe kila wakati.
Mimi nikiamua.
Mbona unachapa nani?
Wametoka ushakuja kupigana kwa wenyewe.
Mimi nikiamua. Mimi nikiamua mimi.
Yaani juu nimekataza kuingia kwangu, unaenda fujo kwa ofisi ya wenyewe.
Ona unambidi. Ona tena.
Nakutwanga nibaki na zawadi. Stupid.
Sawa? Wewe umeshindwa kuzalisha mtoto wako. Mbona unakwamilianga zawadi wewe?
Hata kama mzalia Busia. Hii kamimba naweza itoa hii.
Sotowe. Iko ndani.
Naweza itoa.
Iko ndani.
Hii kamimba naweza itoa na
Ona, hii ni damu.
Unaona vile unaniumiza?
wewe.
Wacha nikwambie wewe, nitakuweka kama ndio mwenye jeshi ya wokovu.
Unajua huyu sijui anasumbuliwa na dry spell, sijui anasumbuliwa na nini.
Nini anashinda ukinifatafata?
Kamimba. Hakuna kitu yako umebeba. Stupid.
Na sasa basi mbona unawashawasha kama mimi sio yako?
Kama hujai, kama ile ingine hujaibeba, bado hakuna nani.
Na basi wachana na Zawadi wangu, wachana na Zawadi wangu.
Kama hujaibeba,
Zawadi ni mtoto wangu, sio wako. Hata utabaki na Zawadi, Zawadi ni wako.
omba wewe.
Zawadi ni wako.
Ndio kama hujai nibebea, saa hizi usibebe. Alafu nakuja.
Na sasa basi mbona anakuja kwa ofisi kutangaza mambo yenye kuhusu?
Omba, wewe ndio nani wewe?
Atu nimekufungia nje. Hey, hiyo nyumba utalala.
Manguo tu kwa nayo.
Ulali. Yaani mimi niko na hiyo manguo nitishi wewe.
Kwenda.
Hadi wamekunywa chang'aa ambao nakuja kuleta stress kwa ofisi ya wenyewe.
Wewe uliniambia unaitwa Moa. Uliniambia unaitwa Moa. Moa.
Ndio huyo, ndio huyo.
Moa.
Hadi amekunywa chang'aa ambao analeta stress kwa ofisi.
Mimi ile tunaweza fanya hapa kwa huyu mwanamke.
Mbona umerudi hapa?
Nini?
Kwa huyu mwanamke mimi mwenyewe mimi.
Nini?
Peleka ulevi na huko.
Mbona umerudi hapa hivi?
Let me respect the office.
Nilikwambia uende.
But you are nowhere.
Hakuna kitu unaweza nitishia wewe. You are nothing to me. Hata utoshi mboga.
Usikike lakini usifanye.
Maana watu wanataka ushagati utakuja ukinifuata ufuate nani?
You are here to be seen. Na narudianga.
Mimi nakwambia ni changu tena.
Mimi narudianga, wewe ndio nani wewe?
Rudiana na bibi yako.
Cha kushinda kutisha.
Waje kunisimia mimba niko nayo na ni yangu.
Tuko na uko na kamimba yangu. Mbavu.
Eh, najua nakafata sana. Unakafata lakini utakaona ng'o. Utakaona ng'o. Hii amekutoa ushago kuja uhakikisha lakini utakaona ng'o. Vile vile kwa Zawadi alikupita.
Kwa hivyo ulichukua kondomu 10. Oh.
Wewe ni kondo pia umejijua. Wacha kunisumbua kaa huko, wacha kunisumbua wewe.
Sikuwa naongea mambo ya kondoo.
So umesema nilichukua kondo, kwa hiyo wewe ni kondo. Hmm? Wewe ni kondo.
Alichukua nini?
Mavazi tu ndio uko nayo.
Eh, mavazi niko nayo, kwani kuna shida? Na huwezi fika bei.
Kwa hakuna, hauna chochote.
Sina chochote lakini wewe mwenyewe mwenye ako na chochote mbona unanifuata fuata? Fuata asali ukule, fuata nyuki ukule asali.
Kabati yako imeisha nguvu.
Mm.
Mbavu.
Mm. Imeisha nguvu na bado unanifuata.
Mtoto wangu nakwambia.
Saa hii najua nauma juu nimekufukuza kwangu umetoka ushago.
Mtoto wangu nakwambia mimi ni gift.
Hey, umetoka ushago.
Mtoto wangu nakwambia mimi ni gift.
Yeah, mtoto wako ni gift, ndio maana nimekwambia usitaje zawadi yangu kwa ujinga zako.
Mari, stupid. Peleka huyo Zawadi huko Busia.
Wewe ni mtoto wangu.
Ng'ombe wewe.
Wewe utazidi tu kukaa hapo palale venye unataka. Shukuru Mungu Mama Gift Shukuru Mungu Mama Gift alikuwa amekuosha osha.
Unaongea aje wewe? Unajua sikumbuki. Huyu mwanamke niekelea ama niue ama nifanye nini mimi?
Nimekutusi. Shukuru Mungu Mama Gift alikuwa amekuosha osha kidogo.
Na? Mada.
Hakuna kitu unaweza nitishia, so nifanyie.
Mada.
Jaribu.
Wewe.
Wewe.
Imeisha.
Eh, Elisha, nilikuambiaga Elisha kitambo, acha wewe venye sasa hivi unaota.
Ukule na kule chenye uko nacho saa hii.
Elisha kitambo. Elisha kitambo.
Na ile iko juu inakujia, ile iko juu inakujia.
Hey. Utakujia mara ngapi? So nashinda kusema utakujia.
Nakujia.
Nilikwambia kwangu usingizi utapata tena. Hautapata tena. Tafuta venye utaenda kwa bibi yako mrudiane. Umefanya mwanamke wenyewe kazi yake amefunga.
Moa.
Eh?
Yes.
Umesema unaenda
Mwanamke sasa hivi hana kazi, mwanamume mjinga mwenye ambaye anakulisha na mwanamke anaharibu tu kazi ya mwanamke kila kitu.
huyu mwanamke huyu
Wewe ni mwanamume mwenye ambaye huwezi kufikia bibi ya wenyewe.
I regret the rest of my life nipatana na malaya.
Ah, kwenda huko. Umezoea kuwekwa wewe.
Ng'ombe wewe.
Sikuweki mimi. Hii iliisha. Nashinda kusingialia hapa nimekula pesa zako waliibiwa.
Yaani uko na mtu anakusaidia nje.
Sasa mimi sijui.
Waliibiwa.
Ha?
Hazina juu.
Eh?
Huyu amekusaidia nje.
Kwani hati bibi yako?
Hakuna mtoto hapa niko naye.
Mimi ni bibi yako wapi?
Unakula booster zako lakini booster hakuna kitu inatoboa.
Ni shauri yako. Hizo booster zako basi hazikusaidia, acha usaidiwe kazi.
Ni booster ya kusaidia tu usiku moja. Kwenda huko ng'ombe.
Buka chini tuongee.
Haina shida. Ila kitu mimi advice naweza kupea ni kurudiana na bibi yako.
Siongee hiyo outside the camera.
Usaidiwe, saidiwe.
Nakwambia uongee outside the camera.
Ah, hiyo naongea lazima watu wasikie. Urudi kwa bibi yako. Hakuna.
Usipige mwanamke, usipige mwanaume.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Acha kupiga mwanaume bro, acha kupiga mwanaume.
Usishika.
Acha kupiga mwanaume.
Hakuna. Kuna kunipiga huyu mwanaume.
Acha naye, achana naye sasa.
Amenizoea sana. Who are you?
Acha kumpiga. Mwachilie, mwachilie.
Wewe, wewe, wewe.
Wacha. Achana naye, achana.
Umetuzoea sana.
Achana naye.
Unadhania mimi ule kama chako ndio umezoea? Wewe. Wewe.
Mwachilie.
Wewe.
Mwachilie tafadhali, mwachilie.
Huyu.
Atakanyaga, atakanyaga.
Usiniletee wewe. Eh, piga ukuta.
Utanitambua.
Ati
Mwa, unasaidia mwanamke.
Sasa ukipiga mwanamke.
amekuja changa ya mbao.
Kaa chini hapo tuongee.
Utakuwa unakunywa changa ya mbao unaletea watu pesa zako.
Mtanitambua.
Kaa chini tuongee.
Vita tu ndio najua.
Tutoke nje.
Na tutoke nje. Tukienda wapi?
Oh, ulihama. Oh, ulihama.
Penye wamefukuzwa asubuhi kulikuwa wapi?
Hiyo masiku nimekuwa nikilala sijui utavisabu tu kwenye na langa. Oh, ulihama.
Sijama, niko pale pale penye umekuja
Huyu namwakishia kwa nyuma na Petro huyu.
penye umekuja ukibisha asubuhi ufunguliwe, nikakataa kufungua, hapo ndio niko. Kwangu ukai ng'o.
Unaringa na nini wewe?
Kwangu ukai ng'o. Jua venye utarudiana na bibi yako olelewe.
Achana na mwanamke, usipige
Wachana
Zungumza vitu zingine
mwanamke.
mimi.
nakwambia. Zungumza vitu zingine, bibi yangu nani?
Na mimi.
Acha.